Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku na moja ya video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, video ambayo inamwonyesha Diamond Platnumz akiwa na Harmonize wakipeana mkono wa heri. Tofauti zao zimeisha kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza DC Mwijaku. Mwijaku yeye baada ya kuposti video ambayo nitakusogezea hapo mbele, alikuja akaandika moja ya caption akisema kwamba nguvu ya mama haina mpinzani, Samia Suluhu Hassan amenipa maelekezo na nimeyatekeleza. Watu wa maana kabisa, Diamond Platnumz na Harmonize wamepeana mkono tayari hapa Ikulu. Inaonekana kwa kila ambacho amekiandika Mwijaku ni maelekezo kutoka kwa Daktari Samia Suluhu, rais wa Tanzania. Nadhani ni maelekezo kwa mujibu wa kila ambacho amekiandika yeye. Nafikiria Mwijaku labda alikuwa amepewa maelekezo ya wawili hawa ili waweze kupatana kwa mujibu wa kila ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. DC yeye akaja akaposti video hii hapa ambayo inaonyesha Diamond Platnumz akisalimiana na kupiga stori mbili tatu na Harmonize.
Nakupigia kesho, pokea basi. Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa hawa. Salamu safi kabisa, safi kabisa. Watu wa maana kabisa hawa, watu wa maana. Sawa alaikum. Ndugu yangu kabisa.
Nafikiri wameweza kuitazama moja kati ya video hii. Moment imekuwa ikizungumziwa, ni moment ambayo mashabiki wameifurahia, ni moment ambayo baadhi ya mashabiki wanaichukia, hawapendi muunganiko wa wawili hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mwijaku njoo unido, tuachane na hiyo comment. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimependa sana hii walai, akaweka emoji za makopa kopa. Kama umefurahi kama mimi basi gonga like please. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond ametoa macho makubwa, anamwogopa Konde. Harmonize bana, eti unaogopa na Diamond Platnumz. Lakini kama unapenda kolabo ya Simba na Tembo like hapa. Lakini leo Harmonize kaomba picha kampanga Mwijaku toka magetoni nikutanishe na Milonji. Unaambiwa Harmonize amempanga Mwijaku kutoka magetoni kwamba leo nataka kukutana na Diamond Platnumz, blaza wangu wa kitambo. Ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu, ana mchango mkubwa sana kwenye industry yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu akupe pesa nyingi mwaka huu, wewe unayesoma komenti hii, amina. Lakini kama unafurahi kuona Diamond na Harmonize wanakutana tena, tia like yako hapa. Nipe mkono tushindane. Hiyo tena haipo. Huu tupo mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu tunashauriwa tuweke tofauti zetu pembeni. Lakini hii ndo maana halisi ya ubinadamu. Makonde, Konde Boy, wewe ni binadamu kweli kweli. Kweli hii ni Ramadhani. Wamejua kunifurahisha hawa, lakini Harmonize kazingwa vocha ya Airtel, lakini da unafiki bwana huu. Lakini huyu hapa Ramadhani for peace and love. Unaambiwa Ramadhani ni kwa amani na upendo. Peace and love. Amani na upendo. Ramadhani ni amani na upendo. Tunashauriwa tumalize tofauti zetu. Hata kama kuna mtu amekukwaza, msamehe. Hata kama kuna mtu amekufanyia jambo fulani, msamehe. Kuna maisha baada ya hayo. Kuna maisha baada ya Ramadhani, lakini pia kuna maisha baada ya kusameheana. Huenda Mungu amefanya Ramadhani hii iwe ya kusamehe watu ambao wamekuuzi, watu ambao wamekukera, watu ambao wamekutenda na kukufanya vibaya, huenda Mwenyezi Mungu Ramadhani hii ameifanya iwe hivyo. Hebu nakusii, hebu andika maoni yako hapo chini. Je, unazungumziaje ujumbe huu wa DC Mwijaku baada tu ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kumaliza tofauti zao?